Kama ulivyoona picha nzuri original kabisa kutoka kwenye mkutano, hii ni tarehe 15 mpaka tarehe 16 mwaka huu wa 2007, ambapo Chama cha Ukuzaji Kiswahili Duniani CHAUKIDU kilifanya mkutano wake wa kimataifa kwa mara ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania. Mkutano huu ulifanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mahala ambapo wengi wanapafahamu kama chimbuko la wataalamu na machapisho mengi ya Kiswahili. CHAUKIDU ni chama kilichoanzishwa nchini Marekani. Kilianzishwa na wanataaluma na wakufunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu vya Marekani ili kuwezesha ufundishaji stadi wa Kiswahili kwa wageni kama Wamarekani wanaojifunza Kiswahili kama lugha yao ya pili au lugha ya kigeni. Kwa utamaduni wa ughaibuni, ili kuwezesha ufundishaji stadi wa lugha yoyote ya kigeni, wadau wa lugha na wanaofunza lugha hizo hukutana pamoja katika mikutano ya kitaaluma ili kushirikiana na kutoa michango yao kuwezesha njia bora za ufundishaji wa lugha hiyo ya kigeni. Wanataaluma hao husaidiana na kushirikishana tafiti zao kuwezesha uchapishaji na kujulishana maendeleo mapya yanayoibuka katika masuala ya lugha na kadhalika. Kwa hiyo, Kiswahili ni miongoni mwa lugha nyingi zinazofundishwa nchini Marekani ambazo huwa na majumuiko ya kitaaluma kama haya, na mojawapo ni mikusanyiko inayofanyika kwa chama cha CHAUKIDU. CHAUKIDU ni zao la mikusanyiko mama ya lugha za kigeni zinazofundishwa nchini Marekani na mpaka sasa inashirikiana kwa ukaribu sana na vyama mama hivyo ambavyo ndivyo chanzo na misingi ya chama. Vyama hivyo ambavyo CHAUKIDU kiko karibu nayo sana na kushirikiana nayo kwa namna mbalimbali ni ACTFL, ambayo kirefu chake ni American Council on the Teaching of Foreign Languages, ikimaanisha baraza la Kimarekani linalohusika na ufundishaji wa lugha za kigeni. NCOTICL, ambayo kirefu chake ni National Council of Less Commonly Taught Languages, na Kiswahili chake ni Baraza la Kimataifa linalohusika na lugha zinazoibukia au lugha nyeti. Na shirika lingine ni ALTA, inayomaanisha African Language Teachers Association, manake ni shirika la walimu wa lugha za Kiafrika. Kwa kuwa mikusanyiko hii imeonekana kuwa na matunda mazuri sana nchini Marekani na nchi nyingi za nje, na hata kwa upande wa ufundishaji wa Kiswahili huko ughaibuni, basi wanachama wa CHAUKIDU wakaamua kurudisha matunda haya nchini kwao. Na mwaka jana mkutano huu ulifanyika nje ya Marekani kwa mara ya kwanza nchini Kenya na sasa Tanzania. Mwaka kesho mkutano huu utafanyika tena mwezi Desemba 2018 kule Zanzibar, kwenye visiwa vyenyewe vya Kiswahili. Unaposikia mkutano wa CHAUKIDU, si kwa walimu wa Kiswahili pekee. Walengwa wa kwanza wa mikutano ya CHAUKIDU ni wanataaluma. Ninaposema wataaluma, ninamaanisha walimu wa ngazi zote, msingi, sekondari, vyuo vya stashahada hadi shahada, wadau wote wa elimu na lugha, waandishi wa vitabu na makala, wasanii wanaotumia lugha ya Kiswahili kufanya kazi zao, wafanyabiashara wanaoandaa matangazo, fomu na maelekezo mengine ya kibiashara. Maisha yetu yamefungamana na lugha. Ili tuweze kuwasiliana katika mazingira mbalimbali kama darasani, shughuli za biashara, mazungumzo ya kila siku na kadhalika, tunatumia lugha. Kwa maana hiyo basi, narudia tena kwamba CHAUKIDU si mkutano kwa ajili ya walimu wa Kiswahili tu, bali ni mkutano kwa ajili ya wadau wote wa elimu na wanaopenda Kiswahili, lugha ya Kiafrika inayokuwa kwa kasi sana duniani.
ukilinganisha na lugha zingine za Kiafrika. Wakati wa mkutano wa CHAUKIDU ni wakati rasmi wa kushare mambo mbalimbali ya kitafiti yatakayowezesha kufikia ustadi wa matumizi ya Kiswahili pamoja na ueneaji wake. Siku hii ya tarehe 15 hadi 16 ilisheheni umataifa kwa namna mbalimbali. Kulikuwa na wanataaluma kutoka mataifa ya Afrika na nje ya Afrika, Rwanda, Burundi, Marekani, China, Korea, Polandi, Ujerumani na kadhalika. Viongozi wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, wakuu wa vyuo na walimu katika vyuo vikuu, shule za sekondari na hata msingi kutoka hapa nchini pamoja na wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya hapa nchini pamoja na Afrika Mashariki, wote wakiwa na nia ya kuja kushia mawazo, kazi za tafiti pamoja na kujifunza kutoka kwa wengine. Hakukuwa na ubaguzi kati ya mkubwa na mdogo. Wote tulikuwa wanataaluma, wapenda elimu, wapenda maendeleo na kadhalika. Kila mmoja wetu alipata fursa ya kujifunza kitu kipya kutoka kwa mwingine. Vile vile tulipata muda wa kutengeneza marafiki wapya, kubadilishana namba za simu na mawasiliano mengine, kukutana na waandishi mbalimbali uso kwa uso ambao tumekuwa tukiwafahamu kwa kusoma vitabu vyao tu. Tulipata fursa ya kuona fasihi za Kiswahili, nikimaanisha maandiko mbalimbali ya Kiswahili na yanayohusu masuala ya Afrika. Tuliweza pia kununua vitabu hivyo kwa ukaribu, kwani vilirahisishwa upatikanaji wake kwa kuwekwa mbele ya macho yetu. Natumaini pia waandishi wa vitabu hivyo vya kiada, ziada na burudani walifurahi sana kuona watu walivyovutiwa na vitabu vyao. Hii inatupa motisha kwa waandishi na watengenezaji wa fasihi za Kiswahili kama vitabu na video za watoto na vya ngazi mbalimbali katika elimu, tuandike zaidi na kufanya kazi zingine za fasihi ya kitaaluma zaidi na zaidi. Ilikuwa ni furaha na kujifunza kwingi. Wageni waalikwa pamoja na wanataaluma walizungumzia mambo mbalimbali yenye tija ya kuinua nchi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa kutumia silaha kubwa ambayo ni lugha. Lugha hiyo ni Kiswahili. Kulikuwa na changamoto ya mitazamo mipya na namna ambayo lugha inatazamwa katika karne hii ya 21. Kitu kimoja ambacho kimezungumzwa kila mahali ni kwamba Waswahili tukitumie Kiswahili, tukizungumze, tujivunie, tukitumie kutolea elimu, kwani uwezo wetu katika kutumia Kiswahili ndio utakaoinua nchi yetu, hasa katika masuala ya elimu, ubunifu na kuwapa wageni sababu ya kuendelea kujifunza Kiswahili. Historia na maendeleo ya Kiswahili, Kiswahili na fasihi, Kiswahili na utamaduni, Kiswahili na elimu, Kiswahili na sayansi asilia na tumizi, Kiswahili na teknolojia ya habari na mawasiliano, Kiswahili na uandishi na uchapishaji, Kiswahili na vyombo vya habari vya jadi na kisasa, Kiswahili na muziki, taarabu, dansi, bongo flava na kadhalika, Kiswahili na afya ya jamii, Kiswahili utawala na siasa, kitaifa, kikanda na kimataifa, Kiswahili na uchumi, Kiswahili na sanaa za maonesho, filamu, futuhi, maigizo, matangazo ya kibiashara na ngoma, Kiswahili na sheria, Kiswahili na utandawazi, Kiswahili na diaspora, Kiswahili na uwanazuoni, Kiswahili na leksikografia, Kiswahili na ujifunzaji na ufundishaji wa Kiswahili, Kiswahili na lahaja zake, dhana za usanifu, ufasaha, sheng, mtaani, Kiswanglish na kadhalika. Shughuli ya kufafanua ikisiri mbalimbali na kila mtu kushare kilicho chake ilifanywa katika makundi madogo madogo ambayo yaliruhusu kuuliza maswali, na kuchochea uhuru wa kutoa mawazo. Shughuli kuu ilikuwa ni kushirikishana tafiti, kazi mbalimbali za fasihi na uzoefu katika ufundishaji na fasihi ya Kiswahili. Lakini hata hivyo, shughuli hii muhimu ilisindikizwa na shughuli nyingine mbalimbali. Kwa mfano, wakati wa kuripoti, wale tuliojisajili tulipata zawadi zilizowekwa katika pakeji zilizosheheni utaratibu wa mkutano. Vile vile, waandaaji hawakuacha tukaukiwe makoo, na hivyo tulinyweshwa vinywaji na kupewa chamcha na chajio, tukala pamoja na kupata wasaa mzuri na wale tuliopenda kusikia mawili matatu kutoka kwao. Kitu cha pekee kabisa, wakati wa kula chajio, tulipanda basi kwenda kuvitafuna vinono tulivyoandaliwa katika sehemu moja tulivu hapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa ni wakati mzuri kwa wanataaluma. Ulikuwa ni wakati wa kujivunia kuwa mtaaluma, msomi, mwandishi, mtafiti, mtoa elimu na kadhalika. Ulikuwa wakati wa kutiana moyo na kuifurahia elimu ulionayo na kupata elimu nyingine zaidi. Hakuna aliyejuta kuhudhuria mkutano huu. Wengine wametoka nchi za mbali, mikoa iliyopo nje ya Dar es Salaam na kadhalika, lakini haikuwa kitu kwa uzuri na maarifa yaliyopatikana katika mkutano huu. Wenye vipaji vyao walivionesha, wa kughani walighani, wa kuimba waliimba. Tulipiga picha mbalimbali za ukumbusho, picha ambazo ama kwa hakika zisingepatikana kirahisi katika mazingira ya kawaida, ila tu katika mazingira ya kukutana na wasomi na wanataaluma. Mwishowe kila mtu alitunukiwa. Tulipata vyeti, kila mtu alipewa cheti. Mkubwa na mdogo aliitwa jina bila ubaguzi na kupewa hongera kwa kufanikiwa kushiriki na kuchangia maarifa katika mkutano huo wa CHAUKIDU. Waandishi wa habari nao hawakuwa nyuma. ITV, TBC na TV zingine mbalimbali ziliripoti uwepo wetu wa kimataifa. Ambaye hakusikia ni vile hakuwa jirani na luninga au redio. Ambaye alikuwa jirani na luninga ama redio na bado hakusikia, basi hakuwa katika chaneli sahihi ama labda hakuelewa. Lakini tulitangazwa duniani kote. Tulipata muda wa kutathmini tuliojifunza na kualika wengine. Bwana Saidi ambaye ni mwanafunzi wa uzamili kutoka Arusha anaeleza uzuri wa mkutano na vile alivyojifunza kwa kusema haya.
Nimevutika kuja katika mkutano huu kwa sababu ni mkutano ambao unakutanisha wadau wa lugha ya Kiswahili na mimi ni mmoja katika wadau hao. Lakini pia si kuja tu kuwatazama wadau, nimekuja kujifunza, lakini pia nimekuja kuleta kitu ambacho ninafikiri ninakifanya, lakini ninahitaji kusikia mawazo ya watu wengine ili niboreshe kitu hicho ambacho ninakifanya.
Na Bwana Eric aliyesafiri kutoka Burundi kwa ajili tu ya mkutano huu anaeleza haya kwa ufupi.
Bila shaka nimefaidi kwa sababu ninapenda kuzungumzia hili kwa mitazamo miwili tofauti. Moja, kuna faida ambayo nimepata kutokana na baadhi ya makosa ya kitaaluma ambayo huwa yanafanyika. Kwa hiyo kutokana na mitazamo hiyo pia katika majopo ambayo yamekuwa yakiongoza watu katika uwasilishaji wa mada, kumekuwepo na kuchangia. Huu uchangiaji umeweza kupanua mawazo yangu na kuona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo sikujua, kwa hiyo hayo mambo nimeyajua. Lakini pia mtazamo wa pili nitazungumzia kwamba kuna faida ambayo nilikuwa na ndoto yangu. Kwa mfano, nimepata kukutana na wasomi wa uzamivu na umahiri, maprofesa na walimu wa Kiswahili, lakini vile vile nimekutana na waandishi wa Kiswahili, na hilo limekuwa jambo ambalo nilikuwa nikifikiria tangu zamani.
Kama Profesa nani?
Kwa mfano kama Profesa Leonard Mwaka na wengine ambao labda kwa sasa itaniwia vigumu kuwataja, lakini kwa kweli ndoto yangu ninaona kwamba inaendelea kufikia mahali pake.
Hakika aliyefika hatojutia na kamwe hatothubutu kuukosa mkutano huu. Shukran za dhati ziwaendee wote waliowezesha kufanyika na kufana kwa mkutano huu, ikiwa ni pamoja na Balozi wa Kiswahili Afrika Mheshimiwa Salma Kikwete, Profesa A.D. Kiwara, mkurugenzi wa TATAKI, wenye viti wa majopo pamoja na washiriki wote.
Kae ukinipanga kutokidimu radio. Mume huya akasonga hasemi leo ni leo. Wale mbwa wawaole watundao msituni. Singakele kando kandoni huja sharia. Yule mtamani kondo ndiye mwenye kurubia. Maneno yaso kitendo mwisowe hujinamia. Jaribu kutegemea kututanie fundoni.